Iko Nini. So kaa kuna story inafuatilia, ni story nibaki nimecheki kwa Nation. So kwa Nation kulikuwa na Kenyan politician among 12 men seized in US crackdown on sex with minors. So vile nicheki story, kitu moja ilibaki imenikatia first of all ni the fact that kuna vile ase wanaitwa Nation hawakuwa wametuambia ni nani huyu. Alafu kama kawaida of course kuna wasee wakaenda hapo wamedig wakadig wakadig na kabaki wamepata jina mse mwenyewe. So mse mwenyewe ni of course former UDA member. Najua story na UDA, najua vile musemaga juu ya UDA. UDA ni the party that ended up giving us a cabinet, and the cabinet had like someone who had a murder case. Kulikuwa na mtu mwingine alikuwa na kesi ya kunajisi. Alafu of course kila mtu alikuwa na kesi ya ufisadi. So that's the sort of cabinet walitupea. So when I hear that such a character ran on their ticket, I'm not surprised. So msee mwenyewe alikuwa anaitwa Honorable Abdullahi Yusuf Nur. Nachiki vile si hutumiaga jina honorable vibaya. So hii raya kuna vile ilipatikana hizo masai za Minnesota, na kuna vile ilikuwa na try ku solicit sex with a minor. Na kitu moja mushinda kwa nasi ni kabla utravel uende nchi kama hiyo, haujuagi ile ujinga umekuwa ukienjoy Africa utapata huko. Like ile the fact that you are in quotes honorable, how follow rules, haujuagi huko ukienda hakuna story kama hiyo. So huyu msee alibaki ameshikwa and alikuwa anabonga na makarao, na hii time akibonga na makarao hajui, yeye anafikiri anabonga na mtoi. Alafu I think mtoi mwenyewe alikuwa amemwambia sijui yuko 17, na bado akamwambia like wewe kuja tu tubaki tumefanya hii story. So mtanicheki Nairobi Monthly. I think Nairobi Monthly walikuwa wamepatia na more details than vile nini walipeana. So ilikuwa ni Kenyan politician among 12 arrested in US child sex operation. So stories za pedophilia of course, saizi especially juu ya internet zimekaa zikakuwa high sana. So ikaendelea, Kenyan politician is among 12 men arrested in Eden Prairie, Minnesota, US on Monday for allegedly soliciting sex from someone they believed to be underage. Itikia, they believed to be underage. So haikuwa ati ni mistake. The arrest followed a multi-agency sting conducted by the Eden Prairie Police Department. Abdullahi Yusuf Sheikh Nur, 46, who unsuccessfully contested a parliamentary seat in 2022, is one of those arrested. Sikia hiyo, msee iko 46 years old. Not ati iko 17, matafuta mtu ya 17 ama yuko tuseme iko 18, ametoka tu kutoka hapo anaweza jitetea, walikuwa watoi like a year ago. Z, huyu ni msee iko 46. 46. At that age, kama ngono inaweza fanya ucommit crime, not just a crime, the lowest crime, hapa huwezi saidika. So hii story iliendelea ikakuwa ni the operation was part of a broader effort to combat trafficking and child exploitation along the Interstate 494 corridor. The men arrested range in age from 24 to 46 and reside across the Twin Cities. The men believed they were arranging to pay for sex with an underage girl, but were actually communicating with an undercover detective. So hii fala inaitwa Nur, nasema Nur contacted the undercover officer through an online advertisement. The officer informed him she was 17, but Nur continued communicating. The undercover police told Nur after he reached out that she was younger, almost 18, and that it would be taken down if she said she was 17. Hii fala ilikuwa na every opportunity kuwalk away kama ilikuwa ina solicit, ilikuwa ina strike solicit from an adult, but ikaamua lazima. So what has happened? Hii raia of course saizi inaenda kukushangaa 'cause huko hakuna ati wewe ni based na Samoei ati itaenda hapo imekuokoa. Na niko sure nashindwa kwa nini unasema huyu msee ni based na Samoei, 'cause there's a literal photo of huyu msee jo akisalimia Samoei jo. Yeah, najua vile usemaga we get the leaders we deserve. So kuna hii raia inakisalimia Samoei, kuna pia photo yake hapo akichill with the deputy president. So nizapata jo ameenda pale jo Minnesota jo anajitetea, yuko your honor, call President Ruto and tell him he'll defend me, I'm a man of high character, I'm honorable. Yeah, so hii raia sijui ina face how many years in jail? I think ina face up to 20 years in jail. Oh, okay. Ilikuwa ni Nur was arrested at a golf course in possession of 250 in cash, hiyo ni dollars, and a mobile phone.
He has been charged with prostitution of a minor. Under Minnesota law, this felony carries a maximum sentence of 10 years and a $20,000 fine. So, yeah, ndio kitu ili happen. Ndio kitu happen. Uko 46 years old, bado unapasi ngono nikaa wewe ni mtu sijui unakaaje. So hii raya inaenda kushangaa. Hiyo ni miaka 10 jo, juu ya deki. Hizi ni zile za Biblia, zinasikianga vile Biblia husemanga chochote kifanyacho usin, cut it off. Get 46 unafaa tu ukakata tu na ukarusha. 10 years. 10 years juu ya ngono. Damn. Lakini sasa since tumebonga juu umse na umse kuchoma picha, ama umse wa UDA kusoma picha, kuchoma picha that is. Wacha tubaki tumecheki other stories za watu nao wase wa majuu. Because wase wa majuu kuna hii story nilicheki juu ilikuwa ni Texas man admits kidnapping 79 people to Mkunduli probe them as while disguised as an alien. Alafu unacheki juu ni kabuda fulani kamzee. So kabuda kalikuwa kana kidnap raya, alafu kanaenda jo kanacheza na kundule pale. Kuzoea si nyani, so hauoni kundule, so yeye anacheza na kundule. Alafu same time kamevaa costume ya alien. Najua kuna kuorganize ma costume tunaorganize ma aliens. Do aliens look like this? Aliens look like that? And do aliens actually look like that? No. It's just someone's imagination. But that person's imagination has come to be accepted as the universal truth of how aliens look like. So tumekam tuka accept that aliens wanakaa hivyo. But hey, ilikuwa interesting sana kuona kabuda Texas man admits to 79 people jo. Hey, hata kama ni kundule, juzo ni kundule 79. Ila ilikuwa hapo iki. Alafu inajifanyisha ni alien. Iko Nini. Kama uko US, UK, Canada ama Europe, niko na some good news for you. Na the good news ni nini? The good news ni LemFi. LemFi kupatiaga the best exchange rates. Na apart from that, LemFi kupatiaga an opportunity to send like huge amounts of money. Unaweza umesend 1 million shillings in one day, that's around $8,000, $16,000 in 1 week, ama $32,000 in 1 month. That's 4 million shillings. Unaweza maybe unafanya construction, unataka kuitufanya haraka haraka and efficiently, unabaki umetumia LemFi na ni instant transfer. And apart from that, on your first transaction ya $100 unapata $20 cashback. Alafu kama umetumia promo code ya Iko Nini, si wenyewe tunabaki tumepata $20. Unacheki, unaenda hapo umetusupport kama Iko Nini, ndio tuendelee kupatia good quality. Cheki vile saizi unazaniona very clearly, si ndio? Uzabaki umenicheki na ni courtesy of LemFi. Alafu saa hizi kuna vile LemFi iko on Apple Pay na pia iko on Google Pay. Yes, hiyo ni kitu moja imenibamba. Alafu saa hizi pia unabaki umetransfer directly from your debit card bila ku load wallet yako. So sijui unangoja nini jo? Unangoja nini? Baki umetumia LemFi jo. Because LemFi pia kitu ingine ni kwa unataka kulipa bills hapa Kenya, unataka kulipa through paybill ama till number, pia unabaki umetumia LemFi. Like what can't LemFi do? Yeah? Nini jo LemFi haiwezi fanya? Alafu kitu ya mwisho kabisa, there is a unique feature. Na hii unique feature ni unabaki umesend money to Kenya ama pia unabaki umesend money from Kenya. So nangoja nini jo? LemFi, international payments for everyone. Iko Nini, wacha turudi kwa show. Alafu tukitoka hapo, kwa hapa nataka kucheki tu a few international news. Kuna story fulani nilicheki, na ni story na India. So kulikuwa na photo fulani ya rabies cannot be cured, India accounts for 36% of global rabies deaths. Sikuwa najua hivyo jo. India ina account for 36% of global rabies deaths. So inamaanisha huko, like unaweza try kuimagine like the amount of rabid dogs zile ziko huko. Alafu sasa shida ya rabies ni kuna kuwaga na ile ukishafika stage fulani ile unakuwaga na una fear water, inakuwaga hiyo time sasa ushaenda. So kuna kuwaga na hiyo the fear of water. Inasemekanaga the fear of water hutoka from the fact that inaitwa ni throat yako waga una feel pain ukimeza vitu. So inakuwaga ni rabies can cause a fear of water known as hydrophobia due to its impact on the brain's control of swallowing and saliva production. The virus disrupts this function, leading to painful throat spasms while attempting to swallow, including liquids, which creates the appearance of a fear of water. So yeah, So apparently India kuna hizi madogi, alafu kuna kuwaga na wale watu wa animal rights walaga wanakataa zitolewe kwa streets. Because unaweza try kuimagine 36%. So inamaanisha that more than in 3 cases, it's more than one case ya rabies ina happen India. Nacheki. Alafu rabies inakuwaga incurable. So ukishaipata umeipata. So I think the only way kufanya huko ni you can get a rabies shot, I think. Ile I don't know if it's a rabies vaccine. Wacha nicheki. You can prevent lakini you can't cure it. Yes. Wacha nicheki. Yes. The rabies vaccine is a preventative measure against the rabies virus administered either before potential exposure or after a potential exposure. Okay. PEP is crucial in preventing the disease after exposure and involves a series of vaccinations and in some cases rabies immunoglobulin. Okay. So I think maybe immediately after ushaumwa, maybe unaweza baki umeokolewa. But me, what scared me was just that, like when I think about India, alafu ni think about the street food, hiyo naelewa, lakini kile siwezi elewa ni like ina account for 36% of stories zote za rabies zile zinapatikanaga hapa. Alafu tukimalizia, I think wacha tuende back to ngono. Alafu kwa history ya ngono, what had happened, kuna story fulani ile Allan Namu alikuwa amebonga juu yake, na kama wewe watchigi Iko Nini unajua juu ya hii story. So Allan Namu alikuwa amebonga juu ya kuna mode fulani alibaki ameenda kotini, na after kwenda kotini akabaki alikuwa na try ku stop a case, and this was the case that alikuwa na try ku stop. So wacha tuende kwa nini ya Allan Namu, tubaki tumecheki kwani the story they tried to stop. Alafu ikakuwa in early May 2025, the teacher and the system was almost buried before it saw the light of the day. Why? Because a man named in the story, Mr. Peter Ayiro, who central to this piece, moved to court to gag Chris Mungai and AF Uncensored. This is what happened. The investigation by Chris Mungai was the result of 4 years of work with over 60,000 words of testimony, interviews with dozens of former students and teachers at Alliance Girls High School. But just before publication, Ayiro rushed to court and filed this lawsuit. Then kuna hiyo lawsuit hapo, unabaki umecheki. Ni Peter Albert Ayiro, plaintiff, alafu versus John Allan Namu, Christine Mungai, alafu Africa Uncensored. Then akasema, oh, wacha nirukeruke kwenye on 2nd May, the first defendant, hiyo ni maanisha John Allan Namu, called the plaintiff through phone number blah blah blah, informing him that he intended to publish an investigative story through which the third defendant, which touched on some allegations of sexual misconduct with ex-students of Alliance Girls High School. So hii story ukisikia, I think one of the scary parts about it is for how long this guy has been a teacher in that school. I think amekuwa a teacher maybe for close to 20 years, if I'm not wrong. And so ilikuwa like he argued that the publication would cause him irreparable harm and reputational damage, yet no complaint had been filed against him by any formal body. Instead, he tried to preemptively erase the testimony of survivors. Then kakua, the journalist behind the story filed a powerful affidavit detailing why this story mattered. Also inamaanisha hiyo ni huyo Chris Mungai. But yes, I think I saw somewhere, yes, kwa hiyo piece itself, where they were talking about this guy had been a teacher in that place, I think for 20 years. So Kuzude mwenyewe alianza kuandika hii story in 2021. So you can try and imagine that's 4 years. Alafu kulikuwa na hii part moja ilinibamba, ama ile, okay, haiko ni surprise, but kwa interesting to me, ilikuwa despite nini ati through informal conversations within the alumni community, I began to hear troubling stories, accounts of a teacher whose interactions with students and ex-students crossed boundaries emotionally and in some cases physically. They were not one of rumors but recurring accounts that hinted at something systemic. What made me look deeper was a specific revelation that in 2021, news of an extramarital affair between a teacher and a former student had reportedly reached the leadership of the teacher's church community, pastored by his father. Despite this, he remained in his post, continuing to play a prominent role in both the school and its Christian Union, CU. So hapo ndio nafaa kuona, hapo ndio nilikuwa na try kucheki. Alafu Kulikuwa na hii place here, we contacted three former principals for comment whose tenures reigned from 2004 to 2022. Two, Mrs. Janet Mbugua and Mrs. Dorothy Kamwilu, declined to comment on the claims made in this article. Mrs. Virginia had not yet responded to our interview request by the time we were publishing this story. So what I'm trying to understand is, this guy, was he in this school from 2004, hizo time yote, and till 2022, and he's been just misbehaving for all this time? Yeah, because like, how old is he right now? Is he another Abdullahi Nur, ule anafanya vitu za ajab? So hapo sijui like what's up with that. But yes, hii story iko nashindwa kwa nini nasema unafaa kuwa unaijua kama unawatchigi Iko Nini. Ni tulihave hapa GK Nyambura. So GK Nyambura vile alikujaga Iko Nini, alituambiaga juu ya her time in high school, and alafu like one of the things that she talked about was the fact that kuna mode fulani alikuwaga very nini, alikuwa very ish ish, alikuwaga mtu wa nini. So unaenda hapo, umeenda utafute hiyo nini ya GK Nyambura, cheki GK Nyambura, and it was episode 243. Yes, ilikuwa ni school, family, love and social media. Yes, so on that episode she talked about that specific teacher. It was a really fun episode, of course, because GK wagana this like very fun energy, so she was laughing and making jokes. But one of the things that stood out was that when she talked about like such a thing happening, alafu akabonga juu ya Alliance, we found that to be super strange. So nikimalizia, sijui huyo msee amekuwa hapo for how long, 'cause hata nikiangalia GK alitokaga hiyo shule when? I'd want to know like when GK alitokaga huko, 'cause then inaweza try kutuonyesha like how long this teacher has been there. Juu kama huu mwingine alianza kuinvestigate 4 years ago, and then how long has this guy been misbehaving? And so I don't know, man, like this is one of those things where the school itself has to take a certain level of responsibility, because there's no way there's supposed to be like some rogue teacher just running around. I think maybe GK alitoka huko around 2017. Yes, so from 2017 tuendelee mpaka 2021, that's another 4 years. Tuendelee mpaka saa hizi 2025, that teacher is still there. That's 8 years. So in 8 years you can try and imagine how many kids have gone through this person's hands. And because hiyo story yake, it's just some scary stuff, especially that it was happening in a national school and it was allowed to happen, because that's what the term I'm going to use. It's allowed to happen because all this time, hizi miaka zote, I'm sure there has to be someone who reported. Alafu pia another thing ilikuwa like he was hiding in plain sight. And how do you hide in plain sight? By joining the CU. Najua kama uko CU, people will be like, oh, the same thing we did with the president. Oh, anaogopa Mungu. Oh, he's a good teacher. Then before you know it, you have a predator, and the predator is just there doing the nonsense that he wants to do. So yeah, that was one of the stories ile nimekuwa nikifuatilia. And hey, I mean, some of the stories, international and local. Kwa msa anaitwa Abdullahi Nur, story yake inanikumbusha pia ule buda mwingine, ule buda tuko nafikiria ati ana run some Twitter account na run a Twitter account. Hiyo ni alikuwa anaitwa nani yule? Something something, yule alikuwa na run Dida, Abdu Dida ama Mohamed Dida. Yes, and Mohamed Dida, I think, I don't know kama amekuwa released ama what, because alikuwa arrested for stalking. So I don't know what's up with him. Most probably he's going to be deported. But ufala mwingine akuwe ready for another 10 years. And I guess, yeah, iko nini.